Habari za asubuhi. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuuona msimu mwingine mpya wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni furaha na faraja kwetu sisi wafanyakazi wa mpira wa miguu kuona kazi yetu imerejea tena. Ni faraja kubwa kuona ya kwamba msimu mpya muda wake wa kufika umeanza na sisi tuko tayari kwenda kuutumikia msimu huu. Kesho tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 rasmi Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara inakwenda kuanza. Ziko mechi nyingi tayari zimechezwa, lakini kiuhalisia kabisa Ligi Kuu ya NBC inakwenda kuanza kesho kwa sababu Simba Sports Club taifa kubwa ndio tunaanza mechi yetu ya kwanza. Shauku ni kubwa, kila mtu anataka kuiona Simba inakujaje msimu huu, kila mtu anataka kuiona Simba tumejipanga vipi, kila mtu ana shauku, ana hamu, ana muku, ana mzuka wa kutaka kuiona Simba Sports Club, na ndiyo maana tunajinasibu ya kwamba Ligi Kuu ya NBC inakwenda kuanza, japo tayari kuna watu wameshacheza raundi ya kwanza, lakini hii ya tarehe 25 saa 1 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa ndiyo ligi rasmi sasa inakwenda kuanza. Tanzania hii hakuna ligi, hakuna mechi za ligi bila Simba Sports Club kushiriki. Kwa hiyo kuanzia kesho watu ndio wataanza kupata ladha halisi ya ligi ya Tanzania. Kwa upande wetu Simba Sports tumejiandaa vyema, tayari Mwalimu Selemani Matola na amezungumza kiufundi kabisa maandalizi yake kuelekea katika mchezo huo, na mimi ni simenti tu hapo hapo kwa Mwalimu Selemani Matola ya kwamba Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya ufunguzi wa Ligi Kuu ya NBC na tuko tayari kwenda kuweka heshima ya Simba Sports Club katika Ligi Kuu ya NBC. Tunafahamu umuhimu wa mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu, tunafahamu tunatakiwa kuanza vema na kuanza vizuri mchezo huo. Kwetu sisi Simba, matokeo mazuri katika mchezo huo yana maana kubwa kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kuweka mambo sawa sawa katika klabu yetu. Na nichukue nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports wasiwe na wasiwasi wa aina yeyote ile kuelekea mchezo wa kesho. Wasiwe na wasiwasi baada ya kuondokewa na mwalimu wetu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake mbalimbali. Hiyo kwetu haina athari ya aina yeyote ile, na wala hakutakuwa na mapungufu ya kiufundi kwa namna yeyote ile. Na Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba msambaa mmoja havunji soko. Kwa hiyo sisi kwetu Simba Sports Club, pamoja na benchi la ufundi kuondoka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na aina ya wachezaji tuliokuwa nao na imani yetu tuliokuwa nayo kwa Mwalimu Selemani Matola, uwezo wa Simba Sports Club kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ni wa 100%. Na tena niwaambie kitu kimoja, tutegemee kuiona Simba ya tofauti sana katika mchezo wa kesho kutokana na mabadiliko ya muda mchache ya kiufundi na ya kitaalamu ambayo yamefanyika kuelekea katika mchezo huo. Tutegemee kuona wachezaji wakijituma zaidi, tutegemee kuona wachezaji wakionyesha uwezo wao, na tutegemee kuona pattern nzuri ya kiufundi kutoka kwa Mwalimu Selemani Matola. Kimsingi ni kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora, Simba ya kufurahisha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe ndugu zetu wa Fountain Gate katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye kwa maana ya Fountain Gate.
Tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakwiva na yeye ana uwezo wa kutoa upinzani mgumu. Lakini yote kwa yote, sisi tunaamini kwa maandalizi tuliyoyafanya na kiu tuliyokuwa nayo na shauku tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wana Simba katika mchezo huu. Mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate tunaufanya ama tunautumia kama tukio la kuwakaribisha rasmi wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili msimu huu. Kwa hiyo inaondoka kuwa kwenye mechi tu ya kawaida ya kwenda kutafuta alama tatu na inakuwa ni tukio maalum. Tuliwakaribisha kwenye Simba Day na sasa tunakwenda kuwakaribisha specific kwenye mpira wa Tanzania na specifically kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaita, kuwaalika wana Simba kutoka maeneo mbalimbali waje kesho Benjamin Mkapa, twende tukawakaribishe wachezaji wetu katika ligi kuu ya NBC. Na mechi ni saa 1 kamili kama ambavyo maafisa bodi ya ligi wamekuwa wakitoa hayo matangazo. Maana yake ni kwamba tumeshamaliza pilika pilika zetu zote za kikazi za kutafuta riziki. Umeshafunga ofisi yako, unakuja Benjamin Mkapa, unakuja kuiona Simba yako. Lakini tunataka mechi hii ya kwanza iwe na muonekano wa tofauti kidogo, hasa kwenye maeneo ya majukwaa, kwa maana ya kwamba tuwe na mashabiki wengi kweli kweli, kwa sababu ni mechi ya kwanza, ina mvuto wake, kipya kinyemi. Tuje kwa wingi kweli kweli katika mchezo huo ili kuipa hadhi na heshima mechi yetu ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Kwenye swala la watu kuja uwanjani, mashabiki wa Simba sina mashaka nao, lakini tunataka tuongeze idadi zaidi, mashabiki tuje wengi zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha wana Simba kwenye matawi yetu huko, kwenye magrupu yetu huko, tuhamasishane, twende tukaiunge mkono Simba yetu. Na kwenye mechi ya kesho wachezaji wetu wanahitaji sana sapoti yetu ili kuendelea kuwatia nguvu, kuwatia moyo, tuanze vizuri ligi msimu huu. Na mwisho kabisa niwakaribishe Fountain Gate. Mmeingia kwenye mdomo wa mamba, hakuna option hapo, ni kumezwa tu. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Niliambiwa mko wachezaji 10 tu. Utacheza hata wewe.
Yeah. Sio mbaya.
Hata wewe utacheza mechi, utajua wewe, ila mechi haihairishwi.
Namba 2.
Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukawapasue pale, maisha mengine yaendelee. Au wachezaji wenu wengine mtaendelea kumpata kumsajili moja moja mpaka mtakapotimia, lakini kwanza lazima mpitie machungu ya Simba Sports. Na tuwaambie tu kwamba tuna hasira sana na nyinyi.
Tunajua.
Vizuri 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 vizuri. Nijua mmejisahaulisha.
Tunajua. Wewe unatakiwa ndio usisahau kwa sababu Basi unayakumbuka yale.
Mimi sisahau. Nakumbuka.
Unayakumbuka eh? Sawa.
Nakumbuka ile bahatisha.
Uogopi lakini.
Nakumbuka ile ya kubahatisha.
Sio kubahatisha. Ule ulikuwa ni mfumo ambao sisi tuliutengeneza.
Kwa hiyo bwana, karibu sana.
Nikupe siri?
Mna wachezaji wangapi?
Ya kesho nikupe siri.
Mna wachezaji wangapi mpaka sasa hivi?
Hautaki? Tunao 10.
10. Safi. Na wewe wa 11.
Ni wa 11.
Makao wa 12.
Wa 12.
CEO Natosha.
Wa 13.
Asante sana. Karibu bwana. Ndio.
Ahmed Ally na hongereni na poleni pia.
Pole ya nini?
Si hamna kocha?
Matola mpishi au?
Ni hamna kocha. Hamna kocha. Tukubaliane kwanza hapa.
Matola na.
Hamna kocha kaka.
Kwa Simba yetu sisi bila hata kocha tunacheza.
Sasa siri ambayo nilitaka nikupe ni kwamba ushatazama yale mapicha ya mavampire na mazombi. Zombi anajua kabisa yashakufa. Hana cha kupoteza. Kesho tunakwenda kuwang'ang'ania. Kesho Kwa sababu sisi tumeshakufa tayari.
Ng'ang'ania.
Kwa hiyo eneo ambalo limebaki ni kuwang'ang'ania kama mazombi na mavampire.
Ila mmekufa kabla movie haijaanza.
Sawa, sasa ndo mazombi wanavyokuaga. Sema mazombi waga wanafufuka kutoka makaburini hivi, wengine wanatoka sijui sehemu ambazo hazieleweki, alafu wanakwenda kumng'ang'ania mtu. Kwa ndo mpango ambao kesho sisi tunakuja nao. Kwenye wachezaji 10, wachezaji 8 ni wa ndani.
Okay.
Wawili ni magolikipa. Nakupa siri.
Okay.
Kwa sisi tunaweza tukaamua kipa mmoja tukampa namba 9 pale akacheza, ni mwendo wa kuwang'ang'ania mpaka kieleweke. Kwanza nimependezwa na namna ambavyo umewaita mashabiki wengi wa Simba kesho. Waje washuhudie namna ambavyo tunamng'ang'ania Simba kwenye mchezo wa kesho, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Kwa sababu mioyo ya wachezaji wetu imeshakufa kwenye huu mchezo. Kwa hiyo jambo pekee ambalo litatuokoa ni kuhakikisha hatufi kinyonge. Lazima tufe na mtu. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wetu wa Fountain Gate, kwa sababu mkitoka nyinyi sisi ndio tunafuata kwa mashabiki wengi.
Kweli.
Kwa hiyo na mimi pia nitumie fursa hii.
Mashabiki wanafunzi.
Mashabiki kaka. Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii na fursa hii pia kuwaita mashabiki wa Fountain Gate ambao mpo Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine, jitokeze kwa wingi tuje tumng'ang'anie Simba vizuri. Ni mwendo wa mazombi tu, na tutaongea na Mbosso ili atuazime, atupe siri ya wale ambao waliingia nao kwenye Simba Day, kwamba ilikuwa kuwaje ili na sisi tumng'ang'anie mtu. Kwa hiyo kimsingi status ya timu yetu ndio hiyo kama ambavyo Ahmed ameuliza hapa. Wachezaji tulionao ni wachache, lakini habari njema ni kwamba mfumo tayari upo wazi. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kupewa ruhusa ya kuwaingiza wachezaji. Kwa hiyo endeleeni kuomba kwamba mfumo uendelee kukataa.
Sisi tunataka mtimie. Hatutaki kula mali ya yatima. Tunataka mtimie ili tukiwapasua muwe mmekamilika.
Swala la kupasua liondoe, kwa sababu kesho ni jambo ambalo litakuwa gumu kutokea. Pengine tunaweza tukapasuana. Pengine tunaweza tukapasuana. Kwa hiyo nisiwe mtu mwenye kutia maneno mengi. Kesho tukutane uwanjani, si ndio?
Sawa.
Kuna mwenye swali?
Swali langu kwa Ahmed Ally. Ikirifaa mchezo uliopita wa kimataifa, watu wengi walilalamika hata kupitia eneo la comment kwamba timu ikicheza mpira mzuri na wana Simba wamezoea mpira mzuri, lunyas, pasi zinatembea. Na ukiangalia kocha amekuwa na siku moja tu ya mazoezi na timu, pengine na leo itakuwa ni siku ya pili. Mioyo ya wana Simba ni shauku kuiona Simba ambayo ina morali zaidi ya ile ambayo ilipita. Una nini cha kuambia ikizingatiwa kwamba una kocha wa muda ambaye ana muda mchache na
Kocha atakayesimamia na anayetengeneza mpango kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Fountain Gate sio kocha mpya. Ni kocha ambaye amekuwa Simba kwa muda mrefu kweli kweli. Hapa namzungumzia Selemani Matola. Mpango wa mechi ya Fountain umeandaliwa, unaandaliwa na kusimamiwa na Selemani Matola. Hemedi Suleiman Morocco ameanza mazoezi jana, lakini yeye kazi yake kuu ni mechi ya tarehe 28 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nimeeleza pale awali ya kwamba kesho tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Tutegemee commitment ya hali ya juu ya wachezaji wetu, kwa sababu kutokana na mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo mwalimu Selemani Matola ameyafanya. Lakini hizi ni mechi za mwanzo za kwenye mashindano, aidha kwenye ligi ama kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Hautegemei perfection kwenye timu. Yaani timu hiyo inacheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano alafu ikawa na usahihi wa 100%. Hiyo timu ya hivyo duniani haipo. Kadri mnavyozidi kucheza ndivyo mnazidi kujitengeneza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wapokee kinachopatikana kwa maana ya ushindi. Yaani hivi sasa mnatafuta ushindi by any means.
Wakati huo mnavyoendelea kucheza mnapata ile game fitness, wachezaji wanazoeana na kuelewana, ndipo baadaye sasa baada ya mechi 10 na ngapi huko ndio utaona timu imeseto na kuanza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo watu lazima wawe na hiyo football understanding ya kwamba mwanzoni hapa hautegemei usahihi wa 100%. Mambo bado ni mengi. Unaona ndugu zetu wa Fountain, wao hata kusajili bado hawajasajili. Huo ndio mwanzo ulivyo. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club usitegemee 100% katika mechi zetu. Tegemea timu icheze inavyoweza kucheza, lakini assurance ya kwanza ambayo tunaihakikisha tunaipata pamoja na upya wa wachezaji na mwanzo wa mashindano, assurance muhimu ni kupata matokeo kwa maana ya ushindi. Tumemaliza eh?